Hujambo mtazamaji wangu popote unapotazamia chapisho zetu, ikiwa ni kituo nambari 2 nyuma ya kuna kwa kupasha ripoti zinazochipuka yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa na hali kadhalika maoni ya baadhi ya waandishi kwenye mitandao ya kijamii, na kukaribisha hapa NEMU Media. Kabla tusonge mbele na ripoti za siku ya leo, ikiwa tarehe 18 mwezi Februari, ningependa utazame na usikilize kipande cha video ifuatayo, ikiwa ni katika makazi rasmi ya naibu rais Kithure Kindiki KAREN kwenye mkutano na viongozi kutoka eneo la Meru.
Sasa tuketi. Haya, ameshughulikiwa, tuketi. Sawa sawa, haya sawa, tuketi, tuketi. Asante, asante. Can we be seated kindly? Can we be seated? Haya, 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 tuketi sasa. Asanteni jameni, kazi mzuri, nyinyi ni mabingwa kweli.
Kwa mujibu wa video ambayo nimekuchezeshea, inatupa taswira ya hali ya sitofahamu ambayo inashuhudiwa kwenye makazi ya naibu rais, na kwa hakika mikutano ya kiwango hiki inafaa kuwa na utaratibu wa hali ya juu. Na iwapo mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili ya ushiriki wa mashauriano kuhusu miradi ya maendeleo ya kipaumbele na utekelezaji wa mipango ya serikali ya kitaifa na ile serikali ya kaunti, basi hatukutarajia chochote zaidi ya utulivu na utaratibu unaohusishwa na mikutano ya aina hii. Kelele inayokusudiwa ikikashifu anayefurushwa kwa hakika sio tofauti na ile ambayo hujidhihirisha kwenye mikutano ya kisiasa. Hata ingawa vyanzo vya kuaminika zinaarifu kuwa Edwin Kiongozi alifurushwa kwa ajili ya kukalia kiti kilichohifadhiwa, basi kwa maoni yangu binafsi sioni sababu kuu ya kufurushwa kwake ikiwa mkutano ulikuwa ni kwa ajili ya majadiliano, ila tu wangesemezana na afanye jambo la heshima na kuketi anapofaa. Tukisalia kwenye ripoti hizi, hisia mseto zimeibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kithure Kindiki kuchapisha kwenye kurasa yake ya Twitter. Mmoja hapa amechapisha na kusema, "Such development meeting should have been convened at Meru as you check on pending project. Otherwise it is just for camera. Kenya hakuna wajinga." Mwingine hapa amemjibu Kindiki na kusema, "When will you stop misusing public fund with all these meetings? Promise after promise without anything to show. Did you ever see Kibaki do such?" Maoni yako ni yapi kuhusiana na mikutano ya kila wakati ambayo viongozi hufanya kwenye makazi yao rasmi ya waalikwa pekee? Ni kwa jinsi gani inafaidi mwananchi wa kawaida? Na kuacha na baadhi ya hisia za Wakenya kuhusiana na swala husika kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kubonyeza subscribe button na kisha alama ya kulike.